Yanga imepoteza pointi 2 leo, sio katika gap lake la pointi 10 dhidi ya mpinzani wake mkuu katika mbio za ubingwa Simba, zitakuwa zimebakia alama 8. Kwanza Mboto, unazungumziaje game hii? Lakini pili, umeridhishwa na performance ya timu yako?
Binafsi mimi nimeridhika kwa sababu sisi tumeandaliwa chakula na kocha wetu. Kocha ametuandalia chakula na tulicho kila ni kile ambacho kimeandaliwa na kocha wetu. Yeah.
Unadhani nini ilikuwa Simba na Yanga zinaaminika kwamba ikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara nyingi zinapata matokeo chanya kuliko viwanja vya mikoani, lakini leo Yanga ameshindwa kupata walau hata goli katika uwanja wake wa nyumbani. Unadhani shida ilikuwepo wapi?
Kuto kupata goli ni sehemu ya mchezo. Kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Sisi tume draw na sisi kwetu kila mechi ni sawa na finali. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana kwetu. Ilikuwa ni mechi ambayo ngumu sana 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 kuliko hata unavyofikiria. Yeah. Kwa hiyo swala la mikoani au kuliko hapa, sisi unaona mikoani tunafanya vizuri, tunafunga. Kwa hiyo sisi popote pale kuna muda huko tunakaziwa chupu chupu, ni mtu ambaye amefungwa.
Ilikuwa chupu chupu.
Lakini sisi hatukuwa na chupu chupu. Wale ndio chupli chupli.
Manake anasema chupu chupu mngeweza hata kuruhusu, manake tunaona katika michezo yote ambayo mnacheza hapa Yanga mnatawala mchezo kwa 100%, lakini leo imekuwa tofauti, manake nao wanashambulia muda wote wa dakika 90 pia.
Sisi tumecheza vizuri na mimi bado nawapongeza wachezaji wetu kwamba wamecheza vizuri, wamecheza kwenye kiwango kile ambacho kinachotakiwa. Wamecheza vizuri, hawakubweteka, wamecheza vizuri, wamekutana na watu ambao wamemfunga mkubwa mwenzetu. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo imemfunga hata Simba, nao unatakiwa utambue kabisa kwamba hiyo timu sio ndogo, ni kubwa.
Iliwatisha hiyo.
Hiyo sisi haikututisha, lakini pia tulitambua kabisa tunaenda kucheza na watu wenye akili zao timamu ambao wamempiga mnyama vizuri sana.
Ndio.
Mboto, tofauti mashabiki wa Yanga wengi wao ilivyokuwa gepu la pointi 10 dhidi ya Simba, na ukizingatia Simba anasuasua katika mechi zake takriban 4 zilizopita, wengi wakawa wanaona kama almost Yanga ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na walikuwa wanajiamini kwa kikubwa. Kwako wewe confidence imeshuka au imepanda baada ya kuona mchezo huu?
Mimi bado nina kiwango kikubwa sana na bado naamini sana kwa sababu tulipishana pointi 1, ikaja ikawa pointi 3, ikaja ikawa 5, ikaja ikafika hatua tukawa na pointi 10. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya sisi kujinasibu, au tunaweza tukasema kabisa kwamba timu yetu nzuri, na mimi bado sina hofu hata chembe. Bado ninaamini kuna michezo mingine. Tuna mechi moja imebaki ambayo ya Mtibwa, ndio mechi ambayo imebakia. Kwa hiyo tunaenda kucheza na Mtibwa, tunaenda kucheza na timu ambayo ni nzuri pia, ambao hao wote ni watu ambao walileta usumbufu kwa ndugu zetu. Umenielewa bwana eh? Kwa hiyo tumeenda kucheza mechi ambayo tumecheza mechi ngumu, lakini tumecheza vizuri pia. Yeah.
Ndio tunaambiwa bwana, tunapewa taarifa za chini ya carpet kwamba BM3 is back.
BM
3 bwana anaweza akarejea tena Jangwani.
ni nini?
Bernard Morrison, wakili msomi.
Bernard. Swala la nani anarudi Yanga, nani anaondoka Yanga, hilo ni swala la waajiri. Hilo mimi sijui, mimi natakiwa nione wakiwa wanacheza katikati ya uwanja.
Vipi kama akirudi? Vipi kama akirudi?
Yaani wakiwa wanafanya hivyo. Unasema
Vipi kama akirejea wewe mwenyewe kwa maoni yako?
akirejea, manake naamini kabisa viongozi wangu watakuwa wamemchagua. Kama wameweza kumchagua ili awepo pale, basi naamini kabisa linawezekana, halina shida. Yeah.
Tunaona bwana mwenye.